Kazi kusumbuana tu. Jordan. Umefika? Okay, ngoja basi nikupe ramani nzuri ya kufika nyumbani kwangu. Sasa ukifika hapo maili moja sheli hapo stendi, chukua pikipiki. Chukua pikipiki alafu waambie wakulete hapa kwa Mang'umbi. Yes. Sasa hapo kwa Mang'umbi kuna barabara ya vumbi inayoenda Mpiji. Ukisonga huku mbele utakutana na bango. Kuna bango la kanisa. Sasa hilo kanisa hilo hapo hapo. Hilo kanisa la Sabato. Nadhani umenielewa. Mimi nakungoja. Haya, poa. Watu wengine bwana.
Wewe unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu anaitwa Jordan. Ni mfanyakazi mwenzangu ambaye tunafanya kazi ofisi moja. Sasa toka tumefahamiana, nimeshafika nyumbani kwake, lakini kwangu hajawahi kufika. Kwa hiyo kaniomba aje. Ndio nikampa location hapa ili aweze kufika. Sasa andaa chakula, tuna mgeni.
Sawa, nitaandaa chakula lakini hiyo juisi iishe muda mrefu sana.
Oh, hii mbona naikata tu fast mamangu.
Kweli?
Yeah.
Maliza basi, niko jikoni.
Haya, poa.
Shikamoo bosi.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Uko poa?
Poa. Samahani bosi.
Bila samahani.
Najua itakuwa ngumu sana kuniamini kile nitakachoenda kukueleza. Ukweli ni kwamba mkeo anataka kukuua.
Haki ya Mungu. Nisikize mdogo wangu. Unajua kama umechoka kufanya kazi, ni aheri ukasema boss, nimechoka kufanya kazi. Ule kutaka kunigomesha mimi na mke wangu. Ambacho ukijui ni kwamba mimi na mke wangu tumekaa miaka 6 sasa kwenye ndoa. Yaani kama ningekuwa ni mtu wa kuniua, sasa hivi ningekuwa ni maiti tayari. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo nikuombe kitu. Kama umechoka sema boss, nimechoka kufanya kazi. Nitakuelewa.
Hapana bosi, mimi bado naipenda kazi yangu. Bosi, hiki ninachokiongea sio mara moja. Ni mara nyingi sana shefu kunipaga mimi sumu nikuwekee kwenye chakula.
What? Umesema?
Sio mara moja. Na ukiachana na hizo zingine, hata leo pia kwenye hiyo juisi alikuwa anakuwekea sumu. Bahati nzuri mimi nikamuona ndo nikaiwahi.
Kwa hiyo ni sumu?
Ndio.
Tusa mamangu. Are you serious?
Bosi, mimi nilichokuwa nakuomba, naomba fanya kama umekufa hivi ili tujue kwamba mke wako alikuwa na lengo gani.
Yeah, hilo nao neno. Okay, asante kwa taarifa. Kweli sikuwa nataka kuniua mimi. Hiyo si za ukweli.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu, nini shida? Mume wangu. Jamani, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Kumbe mchezo ulikuwa mwepesi tu hivi. Sasa muda wote namwambia tu sasa, uwa hichi kiumbe. Yaani alikuwa anaona kazi nimempa uwe dunia. Muwekee sumu, ananipigia simu, oh baby nakupenda. Alikwambia anataka kupendwa na wewe nani? Wewe ndo wazimu kweli wewe. Kama mtu kweli.
Sasa sikiliza kipenzi, siku ulokosea wewe kwenye maisha yako kwangu, ulionipa password ya benki zako, hilo ndo kosa lako kubwa, ndo kilichokuua. Hivyo unavyofikiria kwenye hii dunia kuna mwanamke wa kumtawala kweli? Sio kizazi hiki babu. Huko ulikwenda huko ndo utawakuta. Sawa baba? Ngoja nimpigie mwanaume wangu ambaye anataka kutawaliwa. Siku hizi tunataka kutawala. Vizazi vya kutawaliwa hatupo. Unakuwa hata aibu hauna. Mimi nataka mwanamke anisikilize. Kwa kusikiliza hayupo. Huko ulikwenda utawakuta. Tusana alikuwa anajikuta naweza mambo ya huruma. Sasa nimemweza.
Niambie mama.
Mambo,
Poa mzee.
mi mzima, uko poa?
Mimi niko fresh, niambie.
Ule mpango ule tuliopanga tufanye
Aha.
nishaumaliza.
Oya, acha basi.
Mchezo umeisha.
Baby, kuwa serious.
Sina muda wa kukuelezea sana, ila wewe niamini kwamba nimeshamaliza. Huyo bwana anavyokuambia sasa hivi miguu juu, roho yake inaenda mbinguni sasa hivi.
Baby, mimi ndo maana nakupenda sana. Unajua wewe ni mwanamke mwenye akili sana.
Okay, sawa. Sasa sikiliza,
Sawa.
fanya mpango basi uje hapa nyumbani sasa hivi, maana kuna vihela vya akiba vilikuwepo ndani.
Sawa.
Nikupe uende Kariakoo utafute nini nguo ushaini, sawa?
Basi sawa, nakuja dakika moja.
Wai.
Sawa.
Tusa. Tusa. Njoo hapa. Unaona?
Dada, umefanyaje?
Nimemuua, nimemfanyaje? Kwani muda wote nilikuwa nakupa kazi gani? Wewe unajikuta unajua Mungu sana wewe. Unajua huruma. Nimekupa somo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mdogo wangu, maisha mjini tunaishi hivi hivi hivi. Utafanya kazi za ndani mpaka lini? Sasa wewe baki huko, sawa? Hapa kuna mawili. Kunyoa, kusuka. Unachagua lipi? Unachagua kusuka, si ndio? Kuna sheria. Mimi sio huyu bwana. Sijui tunaelewana? Umu utaenda kwa sheria zangu. Mimi hapa ndo mtawala. Hivi unavyoniona hapa huongei na skola tu. Bilionea. Na miliki bilioni ya pesa. Unanielewa? Wewe sikumuoa ulishindwa, nimemuoa mimi. Sasa humu ndani huo mdomo ufumbe kwanza. Nisikusikie popote ukiongea utumbo. Tunaelewana? Na hakuna kutoka toka nje. Msiba ndo huu hapa. Siku ya msiba utakuwa na mimi, maana wewe sikuamini. Una roho mbili mbili wewe. Toka kwanza, toka. Oh my love.
Baby.
Huyo hapo. Kafa bwana, achana naye huyo. Hauamini au?
Baby, mimi ndo maana nakupendaga sana. Na unajua baby, katika wanawake ambao wamejaliwa kuwa na akili kubwa sana hapa duniani, wewe ni mmoja wapo. Yaani wewe ndo wale wanawake wanaoitwa superwoman.
Usinipe bichwa sana bana.
Ah baby, unajua hiki, unajua sikutegemea kwamba hii kazi ungeifanya kiusahihi kiasi hiki.
Mimi sifeligi babu, sema tu hiki kibinti cha mndani ndio kilikuwa kinanifelisha. Mbona ingekuwa kitambo sana?
Afu kingine, unajua huyu binti huyo inabidi usikae naye sana muda mrefu.
Tuachane naye, nishamalizana naye. Sasa sikiliza.
Twende basi kwanza chumbani uchangamshe, afu ndo nikupe hizo hela. Nikae sawa, unajua nimefanya kitu kikubwa.
Sana. Kitu kikubwa mno.
Twende basi. Wewe tena unaweza mambo.
Skora.
Chango. Hapa sasa damu yangu inaenda mbio. Sasa sikiliza. Hiki kiasi kinadhani kitakutosha, si ndio?
Baby, unajua mpaka sasa hivi mimi siamini. Kweli yani hii pesa yote yangu.
Hiyo ni kuvaa tu. Sitaki uende kufanyia mambo mengine, sawa? Pesa za mambo mengine zipo.
Hii kuvaa tu.
Hii hapa kanunue nguo. Sasa hivi nataka nifanye mpango ndugu zake waje hapa tuzike kwenye msiba usao kuja. Hata kama ni adui yako.
Unajua yani huyu mbwa nilikuwa namchukia sana. Yaani katika watu ambao sijawahi kuwapenda kwenye maisha yangu ni huyu hapa mbwa. Yule alikuwa ananizibia riziki sana yani.
Basi bana. Marehemu achukiwi, achana naye.
Mwacha afe bwana.
Sasa sikilize sasa.
Naam.
Msiba ukiisha uje hapana mabegi yako. Si uje na vile vinguo vyako. Nguo za maana ukanunulie hizo hela.
Sawa baby, mimi nimekuelewa.
Kweli. Sasa basi nenda. Nini tena? Wewe. Subiri. Funguo iko wapi?
Nani kafunga?
Watusa. Hey, Mungu wangu. Mume wangu. Mume wangu uko sawa?
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Unajua Skola, nahisi kama niko naota.
Ona mume wangu.
Nahisi kama nipo kwenye usingizi mzito. Niamke basi.
Sikiliza basi mume wangu. Yaani mimi mwenyewe sielewi chochote mume wangu.
Skola, una roho gani mamangu?
Eh?
Una roho gani? Mbona hata mnyama hajafikia roho ulionayo mamangu? Yaani ni kipi nimekufanyia kibaya? Roho gani mbaya ambayo nimekuonyesha mpaka unadiriki kutaka kutoa uhai wangu?
Kwani mume wangu mimi sijatoa uhai wako? Si uko hapo mume wangu unapumua. Tena una afya nzuri kabisa mume wangu. Si unaona?
Yaani leo isingekuwa Tusa mfanyakazi wangu,
Eh?
leo ningekuwa mgeni wa nani? Yaani ningekuwa mimi ni maiti. Usinisogelee, usinisogelee, nitakunasa kofi, nitakunasa kofi. Usinisogelee, wewe ni muuaji. Unataka kujua mimi Skola? Mwanamke nilikupenda sana. Kwa dhati, kwa moyo wa huruma. Hivi Skola, kuna ambacho umekitaka kwangu ukakikosa? Kuna nguo ambayo imetoka Skola ukashindwa kuvaa? Ukizingatia mimi na wewe tumefunga ndoa. Sasa Skola mamangu, mtoto mdogo kama unampeleka wapi? Kijana mwenyewe, kijana wa 2000 huyu.
Hamna mume wangu, nilimwambia nilikuwa namuita tu nikupeleke hospitali, ni bodaboda. Kwa nataka kupeleke hospitalini mume wangu.
Skola, Skola. Nimesikia yote unayozungumza.
Eh.
Mimi sikunywa sumu mamangu.
Eh?
Sikunywa sumu.
Ah.
Wait for a few minutes. MTAKA vyote kwa pupa, kukosa vyote kwa pupa. Dogo, nakuonea huruma sana.
No.
Kwa umri ulionao na bado unataka kulelewa na mwanamke kwamba ana pesa, mtoto wa kiume, nakusikitikia sana.
Brother, naomba
Laiti ningekuwa na roho ngumu, nyinyi ndio kunyongwa.
Mungu wangu, Mungu wangu. Eh?
No discussion, not excuse.
Mume wangu sikiliza basi.
Sitaki mjadala wowote na wewe, nitakupiga Skola. Sija kupiga hata mara moja toka nimekuwa kwenye ndoa yangu. Sija kuonyesha ubaya wa aina yoyote Skola. Unanijua vizuri.
Lakini for this time unaondoka.
Mume wangu, sitarudia tena mimi, haki ya Mungu nisamee, mimi mwanadamu siwezi kuwa kamilifu kama Mungu, na kuomba nisamee mume wangu.
Maneno umeyozungumza nikiwa hapa yanaondoa kabisa uhalali wa wewe na mimi kuwa mke na mume. Wewe ni muuaji. Hata simba kuna muda akimuonea mnyama huruma na muacha. Who are you by the way?
Mume wangu, haki ya Mungu mimi nitakuwa nimeroga mume wangu. Mimi sina tabia hizo kweli tena nitakuwa nimeroga mume wangu.
Mdogo wangu,
Kule nyumbani watakuwa wameniroga.
nampenda mke wangu, si ndio hivyo?
Hapana kaka, mimi ni kama dada yangu kabisa kaka.
Naomba hela zangu.
Mume wangu sitarudia tena na kweli tena na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na wazazi wangu wote, mume wangu mimi na hapa siwezi kurudia tena mume wangu. Yaani
Kelele, kelele, pumbavu. Shika. Yaani nakupa kwa sababu tu Skola, hukupaswa kulamba hata shilingi 100. Ila kwa sababu nilikupenda kwa dhati, nilikujali, nilikuthamini, hiyo pesa itakusaidia.
Mume wangu tuongee basi mume wangu, basi tumuite hata mchungaji, mimi natubu mume wangu, nitatubu mimi.
Unaongea mimi nini? Sogea huko. Pumbavu. Get out. 1, 2, 3. Mbavu. Okay. Mashabiki zangu. Ndo mwisho wa clip yetu. So kwa wale ambao mnatufuatilia, usiache kucomment, usiache kushare, usiache kulike. Mazuri yanafurahisha. Tuendelee kusapotiana, tuendelee kupendana. One love.